Amma almu'minu, ama aliamini, alladhi ya'malu salihati fa innahu la yuraddu ila ardhali al-umr, mu'min yeye apelekwi kwenye umri ambao dhalili kabisa. Anauliza Allahu subhanahu wa ta'ala, kitu gani mwanadamu kilichokupelekea ukapinga maamrisho ya Mola wako? Kitu gani kinachokusababisha we usiingie kwenye ibada ya kumwabudu Mola wako hasa? Kipi kinachokupelekea udanganywe na mali yako baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amekutoa katika maumbile tofauti kabisa? Tayib. Waman qadara ala alkhalqi, basi yule ambaye ana uwezo wa kuumba, qadara ala i'adatihi, ana uwezo wa kumrejesha mwanadamu huyo. Alaysa Allahu bi'adalil hakimin, kwani hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwadilifu wa kuhukumu? Qadaan wa hukma, kutoa maamuzi wakiwa viumbe wake wametatizana, hakuwa yeye mwadilifu wa kutoa hukumu na kuliweka jambo pahala pake? Bila shaka Allahu subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye ana uwezo huo. Wa min adlihi, na miongoni mwa uadilifu wake Allahu jaala almiada, ndo akaweka Mwenyezi Mungu miadi maalum liyantasifa, ili aweke sawa lilmadhlumi, kumwekea sawa alodhulumiwa, minadhalimi, kutoka kwa yule ambaye alomdhulumu mwenzake. Ndo akaweka Mwenyezi Mungu siku maalum ya kuweza kuwahukumu viumbe ili kuweka uadilifu kwa viumbe wake. Baada ya kutoka katika sura hiyo tunaingia katika sura Al-Alaq. Wa min maqasida hadhihi sura, na katika baadhi ya makusudio ya sura hii, bayanu kamali linsani. Sura hii imekuja kukamilisha, kubainisha ukamilifu wa binadamu. Anakamilika kwa kitu gani? Anakamilika binadamu kwa cheo chake au anakamilika kwa mali yake? Anakamilika binadamu kwa kitu gani? Hapa sasa ndipo utakapojijua wewe ni nani. Hatta la tuhqira nafsak, mpaka usije ukaidharau nafsi yako kwamba riski na kuendesha mbio, riski na kutaabisha. Jijue wewe ni nani. Sura hii imekuja kubainisha cheo chako na kiwango chako, ujijue hasa wewe ni nani utakapokuwa ni mu'min. Na kama si mu'min, una mali yako, kwa sababu ya mali yako wewe ni nani? Yatakiwa ujijue. Kwenye sura hii imekuja kubainisha kamali linsan, ukamilifu wa binadamu bililmi, unapatikana kwa sababu ya kukisoma kitabu cha Mola wake, akawa anajua Mwenyezi Mungu anazungumza nini. Sura hii imekuja kubainisha hayo. Walwahi, na sura hii imekuja kubainisha wahi albahithu, wahi ambayo unatafuta ala taalluqi alabdi birabbih, juu ya mafungamano ya mja na Mola wake, wa khudu'ihi lahu, na unyenyekevu wake kwa ajili ya Mola wake, wa naqsi. Na sura hii imekuja kubainisha mapungufu, bimukhalafati dhalik, kwa yoyote yule awaye atakaye kwenda kinyume na kukisoma kitabu cha Mola wake, akamtambua Mola wake anasema nini na anataka nini, hata kama ni nani, hata kama atakuwa na mali kiasi gani, lakini itakapokuwa ameepukana na jambo hilo, ameepukana na jambo la kusoma maneno ya Mola wake, huyo kwa hakika imekuja kueleza mapungufu yake. Tayib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbik alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min 'alaqin. Iqra wa rabbukal akram.
Iqra, hapa mwanzo anaambiwa Muhammad kwanza kabla ya kufanya lolote asome. Asome bismi rabbik, tena usome kwa jina la Mola wako, alladhi khalaqak, alladhi khalaq, ambaye kaumba. Khalaqa al-insana, Mola huyu amemuumba mwanadamu min alaqin, kupitia pande la damu, kama alivyoeleza hayo katika sura Al-Hajj na sura nyinginezo. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako aliye mkarimu, alladhi allama bilqalam, ambaye alimfundisha mwanadamu kwa msaada wa kalamu. Allama al-insana, alimfundisha mwanadamu ma lam ya'lam, mambo ambayo mwenyewe alikuwa hajui. Kalla, hapana, innal insana la yatgha, lakini mwanadamu anayo jeuri wakati anajihisi yeye anazo nguvu. Kalla, lakini pamoja na kuelezwa hayo kwamba Allahu khalaqa al-insana min alaqin, Allahu alladhi allama al-insana bilqalam, Allahu alladhi allama al-insana ma lam ya'lam. Pamoja na hayo yote, innal insana, hakika ya mwanadamu, la yatgha, anajeuri, an raahu saghna, anapojona kwamba yeye ana uwezo, anazo mali, anawaendesha binadamu wenzake mbio, anaumbisha hasa, anawaendesha resi. La yatgha, anayo jeuri kubwa mno kabisa. An raahu saghna, wakati anajiona kwamba yeye ana uwezo, kila kitu kinamwendea vizuri, anayo mali, riziki haimtaabishi, posho lake halimtesi. Kila wakati atakuwa yuko kwenye maasi, kila wakati atakuwa yuko kwenye makosa. Hata wakati wa kumpumzisha pumzi zake bado amelewa. Kilichomsababisha vile ni nini? Ni sababu ya mali yake. Anatoa jeuri kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu, anafanyia inda, anatoa jeuri kwenye maneno ya Mola wake, anatoa jeuri kwenye riziki ambazo anakula. Innal insana la yatgha, mwanadamu anayo jeuri kubwa mno. An raahu saghna, pale anapojiona kwamba yeye ana uwezo. Wapelelezeni wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa kitu hapa duniani, wakoje? Wakoje? Bila shaka, bila kuambiwa mtu atathibitisha hilo kwamba binadamu anapojiona kwamba ana uwezo, jeuri kwenye midomo yake haimuondoki. Hamtambui mwenye njaa, wala hamjui maskini, wala hamjui mtoto aliyokuwa yatima, kwa sababu ya kila kitu kinamwendea vizuri. Kama nanyi mnataka, nendeni mkachume kama nilivyochuma mimi. Kama nanyi mnataka, nendeni mkasome kama mimi nilivyosoma. Inna al-insana la yatgha an raahu istaghna inna ila rabbika ruj'a. E banadamu, usidanganyike kwa mali ulionayo, iko siku Mwenyezi Mungu atakugeuzushia upepo, uyaone na wewe yakupwa na kujaa. Walikuwepo kabla yako wewe wakafanya jeuri kubwa mno, na Mwenyezi Mungu alipowabadilishia upepo wakajitia vitanzi watu wengine wakatoka akili kabisa, hawana chizi kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amemnyang'anya alichokuwa anacho. Watilka alayamu nudawiluha baina nnas, masiku Mwenyezi Mungu anabadilisha kati ya watu. Mara utajikuta ni tajiri, na siku mbili tatu Mwenyezi Mungu anakunyang'anya kwa ulicho nacho. Wewe ni nani? Inna ila rabbika rujaa. Tahadhari mja Kwa sababu kwa Mola wako ndiko kwenye marejeo. Iko siku utawahitaji maskini na iko siku utawahitaji watoto mayatima, angalau waja kusomea alhamdu. Umekaa kitandani huwezi. Inna ila rabbika rujaa, kwa Mola wako kwa hakika ndiko kwenye marejeo. Fanya ufanyavyo, lakini iko siku utarejea kwa Mola wako tena ukiwa dhaifu kabisa. Huondoki katika ulimwengu huu kwenda kaburini hata na senti kabisa. Utakwenda ukiwa mweupe pepepe kama ulivyo. Gari yako haikusaidii, nyumba zako hazikusaidii, na pengine watoto wako usiwaelekeze katika mambo ya dini, nyumba hizo waje wazifanye za kuingiza madanguro. Uwe unakula adhabu mtindo mmoja kwenye kaburi. Inna ila rabbika rujaa, hakika kwa Mola wako ndiko kunakorejea kila kitu.